Barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Siku zote ukiona mawimbi ya bahari ya kigurura, papa huwa anapiga mbizi, na wanasema kwamba atangazaye milimo si mwana wa ruari, na akikalia kigoda mti. Awali yote naitwa Kakokelo Kevin na ukaribisha kwa moyo mkunjufu kipindi kikiwa Mawimbi ya Lugha, na hiyo unaitazama ni KUTV. Leo hii tutakuwa tunaangazia viambishi maalum tukiwa na mwalimu Jasper Ndimu, mwalimu wa shule ya Wami, na vilevile bwana Anthony Bokea ambao amekwisha jipweteka kwenye makochi yetu. Nikianza nawe mwalimu Bokea, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam, hali vipi kule nje?
Salama, tunashukuru.
Naam. Naam. Kisha ubavuni tunaye mwalimu Jasper, huyu amezoeleka. Karibu bwana Jasper. Naam.
Nimeshukuru kufika leo kwenye kipindi chetu cha Mawimbi ya Lugha.
Naam.
Tutakuwa tunakutana na wanafunzi na tutakuwa tukiwaandaa kwa awamu ya mwisho wakati ambapo wanakaribia kufanya ile mitihani. Kwa hivyo leo tutakuwa namna ulivyotaja awali, tutakuwa tunaangazia viambishi maalum ambavyo hutainiwa sana katika mtihani shule ya msingi pamoja na shule ya upili.
Muhula huu unakamilika lini?
Muhula wa
Huu muhula ambao umeanza unakamilika lini?
Oktoba, pale mwishoni Oktoba muhula utakuwa umekamilika ili kuweza kupisha maandalizi ya KCSE.
Naam.
Kumbuka waziri alisema kuwa wanafunzi hawafai kusalia shuleni, kwa hivyo itabidi waondoke mapema ili wanafunzi wabaki shuleni pamoja na mwalimu mkuu na naibu wa mwalimu mkuu.
Naam.
Walimu tutakaa nyumbani angalau kutabaradi.
Kwa hivyo ni wanafunzi na karatasi.
Ni wanafunzi na karatasi.
Naam.
Mwalimu iwapo uliwaandaa vizuri hewala, iwapo mwalimu wako waandaa wale wanafunzi vizuri ole wao.
Naam.
Naam.
Shukrani sana. Naomba sasa tuanze moja kwa moja. Je, mtazamaji anajiuliza, tumesema aina za viambishi maalum, na je, kiambishi ni nini? Naomba tuanzie pale.
Kuna maana mbalimbali za neno kiambishi, lakini kimsingi tu ningependa kutaja kwamba kiambishi ni neno ama ni zile mofimu ambazo zinapachikwa kabla au baada ya mzizi ili kuleta maana mbalimbali.
Naam. Naam.
Na hapo hivyo kuna vile ambavyo tunasema ni viambishi awali ambavyo huja kabla ya mzizi na viambishi tamati. Kwa mfano chukulia kitenzi alimsomea. Kitenzi hicho kuna viambishi awali pale ni alim, alafu kuna mzizi som, alafu kuna e na a ambavyo ni viambishi tamati.
Naam. Naam.
Kwa hivyo viambishi ni zile mofimu ambazo zinapachikwa kabla au baada ya mzizi ili kulipa neno maana mbalimbali.
Naam.
Naam.
Wanasema hakuna ziada mbovu. Bwana Anthony, sijui ikiwa una maelezo tofauti na ya Jasper ama kushadidia tu.
Singependa kuongeza zaidi ya Mwalimu Jasper kwa sababu ameweza kujadili kwa njia iliyo safi sana, na ila tu ningependa kusema kuwa unapotazama viambishi lazima uweze kuwa na umakinifu ili uweze kutambua vile viambishi haswa katika neno, katika viambishi vile awali, uweze pia kuainisha mzizi na viambishi tamati.
Naam. Naam.
Uwe na umakinifu pale.
Naam.
Asante.
Naomba tuendelee Bwana Jasper.
Naam, tungependa kwanza moja kwa moja kuangalia viambishi hivi maalum. Tunasema maalum kwa sababu vina upekee fulani.
Naam.
Kumbuka kuna viambishi vingi tu, kuna viambishi vingi, lakini tunaenda kuangazia kama saba hivi ambavyo vipo kwenye silabasi ya shule ya upili.
Naam.
Kiambishi cha kwanza ambacho tungependa kuangazia ni kiambishi ki. KI. Kiambishi hicho kina majukumu mbalimbali. Ningependa kuangazia machache na mwenzangu ataangazia mengine.
Naam. Naam.
Wajibu wa kwanza wa kiambishi ki ni kwamba hutumika kuonyesha masharti ama hutumika katika sentensi ya masharti. Sentensi ya masharti ni pale ambapo kitendo kimoja kinategemea kingine.
Naam.
Kufanikiwa kwa kitendo kimoja kinategemea kufanikiwa kwa kitendo kingine. Kwa hivyo sentensi ya masharti si zile sheria ambazo mtu anapewa. Baadhi ya wanafunzi wakiulizwa eleza maana ya sentensi ya masharti, anasema ni sentensi ambayo ina sheria nyingi.
Naam.
La hasha. Kwa mfano katika hii sentensi kwamba nikipita mtihani nitatuzwa, kule kutuzwa kunategemea kupita mtihani. Na hapo tunaona kuna matumizi ya kiambishi ki, nikipita mtihani nitatuzwa.
Naam.
Akiwa na sauti bora atakuwa mwanahabari.
Kule kuwa na mwanahabari kunategemea iwapo ana sauti bora.
Naam.
Kwa hivyo iwapo hana sauti bora hawezi akawa mwanahabari.
Naam.
Kwa hivyo kuna ile hali ya tendo la pili linategemea kufanikiwa kwa tendo la kwanza.
Naam.
Alafu matumizi mengine ambayo yanajulikana sana ya kiambishi ki ni kwamba hutumika katika kuonyesha udogo. Kwa mfano chukulie nomino mtu, ukubwa wa nomino mtu ni jitu.
Jitu.
Kwa hivyo udogo wake tunaongeza kiambishi ki pale awali na kusema kijitu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kijitu imetumika kuonyesha udogo wa yule mtu, na pia inaweza ikatumika kuonyesha dharau. Labda ukamwangalia mtu ukambeza ukasema angalia hiki kijitu hapa hivi.
Naam.
Kwa hivyo kuna ile hali ya dharau, unadharau mtu kwa kutumia kiambishi ki. Mwenzangu ataongeza matumizi mengine.
Naam.
Naam, asante sana kaka Okello.
Naam.
Zaidi ya yale mwalimu Jasper ameweza kuiangazia katika matumizi ya kiambishi ki, kiambishi ki kinaweza kutumika kama kiwakilishi cha ngeli, na hapa tunazungumzia ngeli ya kivi.
Naam. Naam.
Na katika sentensi, kwa mfano, unaweza ukasema kiatu kile ni kizuri, na tunajua ngeli ya kivi ina aina fulani ya maneno, na kwa hivyo ki pale imetumika kuonyesha kiatu ambacho kipo katika ngeli ya kivi.
Naam. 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 Naam.
Vile vile ki waweza kutumika kukanusha. Waweza kusema wasichana warembo huoleka, lakini mwingine anaweza kusema hapana, la, wasichana warembo haoleki, kumaanisha umeweza kukanusha hali ile.
Naam. Naam.
Na nimeshukuru sana Mwalimu Jasper, labda unaweza ongezea mengine mawili.
Kwa mfano tuseme mfano zaidi ni mke wangu hupika, mke wangu hapiki.
Hapiki.
Naam.
Ni sawa.
Naam, ningependa kuongezea katika matumizi hayo ambayo ametaja ni kwamba ki hutumika katika kukanusha ile hali ya kutendeka ambayo watu wanasema ni mnyambuliko.
Naam.
Kwa mfano unaposema chakula kinapikika, utakanusha kwa kusema chakula hakipikiki. Kwa hivyo hapo ki imekanusha ile hali ya kutendeka kwa jambo. Vile vile ki hutumika katika hali timilifu, hali ya kuendelea. Kwa mfano unaposema wamekuwa wakipiga kura tangu jana.
Naam.
Kwa hivyo kuna hali timilifu pale, kitendo kimefanyika muda mchache uliopita alafu ki ni hali ya kuendelea. Wamekuwa wakipiga kura. Wanafunzi wamekuwa wakila wali kwa samaki.
Naam.
Na kadhalika.
Shule gani? Shule yako ama?
Si shule yangu, bali shule ambayo nilisomea, shule ya upili.
Naam. Sawa.
Naam. Pia matumizi ya ki ni kwamba hutumika katika wakati uliopita, hali ya kuendelea.
Naam.
Kwa mfano, wezi walipofika nyumbani walikuwa wakilala. Karatasi iliponunuliwa alikuwa akichekacheka labda. Kwa hivyo kuna ile hali ya wakati uliopita, hali ya kuendelea. Alafu matumizi mengine ya maana sana ambayo singependa kusahau ni hutumika katika kuonyesha lugha.
Naam.
Kwa mfano unaposema anapenda kuzungumza Kikuyu.
Naam.
Anapenda kuzungumza Kiluhya.
Naam.
Anapenda kuzungumza Kitaita. Kwa hivyo pale ki inatumika kuonyesha lugha mbalimbali ambazo watu hutumia.
Na nikisema kwamba pia ki hutumika kama kufananisha ama namna, kwa mfano tembea kishenzi ama kijinga.
Naam, kuna hali ya mfanano inaitwa mfanano, kufananisha kitendo na hali fulani.
Naam. Naam.
Kwa mfano umetoa mfano mwingine kwamba anazungumza kilevi.
Naam.
Kwamba ile hali ambayo anazungumza inafananishwa na hali ambayo mtu mlevi huzungumza.
Naam.
Anapenda kuongea kitoto. Kule kuzungumza unalinganisha na utoto wake.
Naam.
Alimkabili kijasiri mwizi yule.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hapo hiyo kuna matumizi ya ki ambayo yanatumika katika kuonyesha hali ya Ya mfanano.
Naam.
Swala ambalo kwa kweli limezua utata miongoni mwa wataalamu wa Kiswahili.
Naam.
Kuna wale wanaosema kuwa ni hatia kusema wanafunzi wamefanya mtihani wa kitaifa, nafaa kusema wanafunzi wamefanya mtihani wa taifa.
Naam.
Kwa hivyo ni swali ambalo ningependa mwenzangu pia achangie kwamba ni ipi sahihi, mtihani wa taifa ama mtihani wa kitaifa?
Hata mimi nitachangia. Naam.
Nashukuru sana Mwalimu Jasper.
Naam.
Kumekuwa na hali ya sintofahamu kuhusiana na kuna wale ambao wanapenda kushabikia kusema ya kuwa mtihani wa kitaifa, wengine wanasema mtihani wa taifa.
Naam.
Lakini mimi binafsi kulingana na maoni yangu naonelea kwamba mtihani wa kitaifa unafaa, kwa sababu ukisema mtihani wa kitaifa kumaanisha ni mtihani wa taifa fulani, na huu mtihani unajumuisha wanafunzi wote wa kitengo hicho katika taifa hilo, na kwa hivyo ni naona kwamba kitaifa kwangu inafaa.
Naam.
Naam.
Hata nami nashadidia vivyo hivyo unavyosema kwamba kuna mtihani wa taifa na mtihani wa kitaifa, lakini itakuwa bora zaidi endapo tutasema mtihani wa kitaifa. Kwa mfano ukipewa sentensi kama useme msichana wa Taita na msichana wa Kitaita, sentensi zote ni sahihi lakini zina maana tofauti. Kwa mfano ukipewa useme gari la Mvita na gari la Kimvita, ama useme tuseme nini, mfano upi? Kile ambacho nasema ni kwamba ki pale huonyesha kwamba kuna tuseme labda ni aina pale, ki ile inaleta ni aina gani ya kitu ambacho unazungumzia. Kwa mfano endapo unasema mtihani wa kitaifa, unamaanisha kwamba ni mtihani wa aina gani, si mtihani wa kieneo ama maeneo, bali ni mtihani ambao unajumuisha taifa zima. Pale ni taifa zima, pale utakuwa unazungumzia ule ujumla. Kwa hivyo pale unapozungumzia mtihani wa kitaifa ni ule mtihani wa kijumla, wala si wa eneo wala kimaeneo. Na unaposema mtihani wa taifa, namna ulivyosema, basi ni uhusiano wa kitu, tuseme labda hali ya umilikaji. Kwa hiyo ukisema kwamba huu ni mtihani wa taifa, inamaanisha kwamba ni mtihani unaohusishwa na taifa fulani. Kwa hivyo labda kuna hali ya umilikaji ama uhusiano wa kitu na taifa fulani. Kwa hivyo kumaanisha, kuonyesha viwango ama kiwango cha mtihani ama aina ya mtihani, basi itakuwa bora zaidi tukisema mtihani wa kitaifa. Naam, Jasper.
Naam, bila shaka Shabash kwa maelezo hayo mazuri.
Naam.
Na pia ningependa kuongezea kwamba kwa kimombo kuna, tuchukulia neno nation, alafu pia kuna ile national.
Naam.
Mfano unaposema national exam, sasa ile all katika Kiswahili ni ki. Ndio maana hakuna tatizo lolote kusema mtihani wa kitaifa miongoni mwa mambo mengine mengi.
Naam.
Kwa hivyo natumai kuwa tumemaliza mdahalo huo.
Naam.
Tuangazie kiambishi cha pili ambacho ni kiambishi maalum na hutumika sana wakati ambapo walimu wanafunza pale darasani ama wanafunzi wanapozungumza, na hicho ni kiambishi kuu. Matumizi ya kwanza ya kiambishi kuu ni kwamba hutumika katika kukanusha wakati uliopita. Kwa mfano unaposema kuwa Anduvate aliandika kitabu, ukikanusha utasema kwamba Anduvate hakuandika kitabu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo kuu pale imetumika katika kukanusha wakati uliopita. Mfano wa pili ni kwamba alikuja juzi. Kanusha utapata kwamba hakuja juzi.
Naam.
Kwa hivyo hiyo kuu pale inatumika katika ukanusho.
Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha na hiyo unaitazama ni KUTV, tukiwa tunaangazia viambishi maalum. Kwa sasa na kuacha na kitengo cha mshairi. Endelea kutazama KUTV, tunarejea hivi punde.
Kwa jina naitwa Jen na nina shairi kutoka Narumoru. Mama, nimekosa nini? Mwanao kunikimbia, umeniachia nani? Mwingineo wa kunilea, nimebaki na huzuni, sina wa kumdekea, kindani ngali mtini. Sina mama kunilea, kindani ngali mtini. Sina mama kunilea, mimi na baba nyumbani.
Wenyewe twajipikia, baba na chanja kuni, nami moto nachochea, husononeka moyoni. Nini nilichokosea, kindani ngali mtini. Sina mama kunilea, kindani ngali mtini. Sina mama kunilea, mimi na baba nyumbani. Wenyewe twajipikia, baba na chanja kuni, nami moto nachochea, husononeka moyoni. Nini nilichokosea, kindani ngali mtini. Sina mama kunilea, kindani ngali mtini. Sina mama kunilea, umenibeba tumboni. Miezi 9 kutimia, nikija duniani. Ghafla wewe wanikimbia, umependa nini hasa yatima? Mungu Baba Maulana, tuwalinde mayatima.